Kwa ninavyojua mimi, Mungu hana choyo. Nasema hana choyo kwa sababu utakachoomba Mungu anakupa, ila je, kitakachobaki ni kukiboresha kila alichokupa. Kuna watu waliomba ujinga wakapewa. Kuna watu waliomba busara wakapewa. Kuna watu waliomba roho mbaya wakapewa. Kuna watu waliomba roho nzuri wakapewa. Kuna watu waliomba unene wakapewa. Kuna watu waliomba urefu wakapewa. Kuna watu waliomba ufupi wakapewa. Kuna watu waliomba wembamba wakapewa. Sasa kwa nini uanze kulaumu ukubwani na wakati ulipokuwa unaomba uliomba mwenyewe? Kitakachobaki sasa, wewe kama uliomba ujinga, wapo kabisa wajinga, alafu amezeeka lakini ni mjinga. Kwa sababu unajikuta hivi, wewe haujawahi kusikia yani ukisumbuliwa na kitu unaanza kuwaza kwamba hivi kweli hapa swala langu hili ni nani nitakayemueleza akanishauri? Ukiangalia kijijini mzee fulani, huyo hapana. Niende kwa mzee fulani. Kwa nini umechagua kwamba niende kwa mzee fulani? Yule aliomba busara. Kwa nini wazee kijijini wapo wengi, lakini kuna mzee ambaye anafahamika yeye ana busara zaidi? Wewe kama uliomba ujinga, kinachotakiwa uboreshe tu huo ujinga, uwe ujinga ulio bora. Wewe kama uliomba busara, inatakiwa uiboreshe busara yako ili uwe na busara iliyo bora. Kwa hiyo usione mtu bonge ukajua ana busara. Kuna machizi wengine wanene, kuna wajinga nao mabonge. Usione mtu mrefu ukamsamanisha kwamba labda huyu atakuwa na akili. Hapana, akili unaweza hata wewe ukawa unamzidi. Kwa hiyo cha kwanza, amini akili yako, amini akili yako. Cha pili, amini mawazo ya mzee anayekuzidi umri. Ukidharau wazee, maji yatakufika shingoni.